Waamini tunashangilia, Bwana mwenye shani tunamswalia, swala milioni twampelekea.
Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. إلهنا معدلك ملك كل من ملك، ما خاب عبد سألك، أنت له حيث سلك، لولاك يا ربي هلك. إلهنا أنت الذي تهب الكثير وتجبر كرب الكثير وتغفر زلاته وتقول هل من تائب مستغفر أو سائل أقضي له الحاجات. يا رب يا رب، إن عظمت ذنوبي كثرة فلقد علمت بأن عفوك أعظم. إن كان لا يرجوك إلا محسن فلمن يلوذ ويستجير المجرم. أدعوك ربي كما أمرت تضرعا، فلئن رددت يدي فمن ذا يرحم. الحمد لله، الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. الحمد لله حمدا طيبا كثيرا فيه على كل حال، حمدا يوافي نعمه ويكافي مزيده. لك الحمد يا ربي كما أمرت تضرعا، والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا وقائدنا وقدوتنا سيدنا Muhammad صلى الله عليه وسلم. صل صلاة تملأ الأرض والسماء على من له أعلى العلا متبوأ، وقيم مقاما لم يكن فيه مرسل، وأمسيت له حجب الجلالة تؤتأ. إلى الأرش والكرسي أحمد قد دنا، ونورهما من نوره يتلألأ. أردناك أحببناك هذا عطاؤنا بغير حساب، أنت للحب منشأ. ثم أما بعد، أحبتي الكرام، baada ya kumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tukiwa tuko kwenye nyumba ya Mwenyezi Mungu, tuko kwenye nyumba miongoni mwa nyumba za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lengo na madhumuni na nia ni kukumbushana na kuelimishana, tukitarajia Mola Subhanahu wa Ta'ala atakuwa ni mwenye kutulipa na ni mwenye kutukirimu. Inshallah, mada yetu ya leo ni mada mzito mno, ni mada ambayo kwamba imemgusa kila mmoja, kwa sababu ulimwengu ambao tuko nao ni wachache ambao kwamba wako mbali na mambo kama haya. Kila mmoja wetu imemgusa na ni wajibu kila mmoja afahamu ili apate aone ni namna gani ataweza kujitasua katika swala kama hili, nayo ni masala ya riba. Leo inshallah tutaelezea nini riba na Mola Subhanahu wa Ta'ala anatuambia nini kuhusu riba. Vile vile Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na yeye anatueleza nini katika masala ya riba, na pia tutapata aqwalu sahaba ma salafna salih, tupate kuelewa zaidi ni nini riba na Mwenyezi Mungu anatuambia nini. Tukianza kueleza riba, ariba lughatan aziyada, riba kilugha ni nyongeza, kitu kinapozidi kinapoongezeka katika lugha ya Kiarabu inaitwa riba. Wa shar'an aqdu ala iwadin makhsusin ghairi ma'lumi at-tamathuli fi mi'yar ash-shar'i hala al-aqd. Riba kwa mtizamo wa wanazuoni ama kisheria ya Kiislamu na walivyoieleza wanazuoni wa kifikhi, anasema aqdun ala iwadin makhsus, ni kifungu ama ni kufanyiana biashara. Aqdun ni kifungu kifungo, ala iwadin makhsus, katika jambo makhsus, ghairi ma'lumi tamathuli fi mi'yari shar'i, isiyojulikana kufanana nacho hicho kitu katika mipaka ya kisharia, hala al-aqdi, wakati panapofungwa ile aqdi, wakati wanapouziana wale watu. Hiyo ndio riba kwa mwelezo wa kisheria.
Au ma taakhiri fi badalaini au ahaduhuma, au pamoja na kuchelewesha katika zile vitu viwili zenye kubadilishwa. Maanake bei ama riba ni masala yanafungamana na bei, watu kuuziana, watu kubadilishana. Kwa hiyo pamoja na kupatikana kucheleweshwa katika moja zenye kubadilishwa mbili. Wa anwa'u riba, na sampuli za riba, wanazuoni wametueleza takriban sampuli nne, lakini tatu ambazo kwamba ni kuu zaidi. Ya kwanza ni riba, ni kigawanyo cha kwanza riba alfadl. Tutajeleza ma huwa riba alfadl ili tupate kuona, je, ni kina nani ambao kwamba wanaingia katika mlango huu. Riba alfadl huwa albay'u ma ziyada ahadu aliwadaini ala al-akhar. Riba alfadl ni ile riba ambayo kwamba inapatikana katika kuuziana. Huwa albay'u, nao ni kuuziana ama ni kuuza, maa ziada, pamoja na nyongeza, ihda aliwadaini ala al-akhar, moja katika zile zenye kubadilishana mbili juu ya nyingine. Nimesema riba alfadl ni bei, ni kuuziana pamoja na nyongeza, na kuuzia kitu fulani lakini unaniongezea kitu fulani pamoja na nyongeza katika moja katika ile viwili, hiyo inaitwa riba alfadl. Wa minhu, na miongoni mwa hiyo riba alfadl, riba alqardhi, ni riba ya kukopesha, pale mnapokopeshana. Wa huwa kullu qardin ishturita fihi jarru naf'i lilmuqrid kaan sharata alayhi an yuradda fi qardi dinaran bidinarain, dinaran dinarain. Anasema riba alqardhi, riba ya kukopeshana ni riba gani ama ni sampuli gani? Huwa kullu qardin, nao ni kila kopesho ambalo kwamba limeshurutishwa ndani yake kupatikana manufaa kwa yule mwenye kukopesha, kana kwamba aje ya kusharutishe katika kukopesha kwake dinari moja urudishe dinari mbili. Amekupa shilingi 10 akwambia, lakini ukienregeshea kesho ama kesho kutwa uregeshe shilingi ngapi? 20. Hiyo ni riba na inaitwa riba alqardhi. Amekukopesha lakini umemrudishia na ziada. Na kigawanyo kingine cha pili ni riba al-yad, ni riba ambayo kwamba inaitwa kwa jina riba al-yad. Huwa bai'un ma'a ta'khiri qabdiha au qabdi ahadiha. Nasema riba al-yadi ni ile bei ambayo kwamba ni biashara ambayo kwamba kunapatikana ndani yake kucheleweshwa moja katika zile vitu viwili, yaani nichukue kitu kisha nilipe baadaye, ama nikulipe kitu, nikulipe pesa alafu nichukue baadaye. Tutakuja kuona nao ni sampuli gani. Mfano wake, hiyo ndiyo riba al-yad, yaani upokee lakini mzigo utakuja baadaye. Haujui ile mzigo ukija wakati ule bei sio tena ile, imepungua ama imeongezeka. Na kigawanyo cha tatu ni riba nasia. Riba nasia ni bei bil ajal, ka an yabia rajul qintaran at-tamra biqintarin qamha ila ajalin mathalan. Riba nasia ni riba ya kuuziana pamoja na kuchelewesheana. Ni kama kwamba uuze, mtu auze kintar tamr, yani kintar ni kama gunia zile kubwa, kitu kikubwa. Kintar imetumika ni masala ya Tuseme kwa sasa, tuseme kontena moja ya kama vile ya tende kwa kintari alqamhu, kwa badali ya ngano, lakini ngano yenyewe itacheleweshwa. Utatoa gunia za tende sasa mbili ama tano, tutakupa gunia za ngano tano, lakini mwezi ujao ama mwaka ujao. Hiyo inaitwa riba nasia na riba nasia. Qala taala, Mola akitueleza katika masala riba akituambia ya qala taala alladhina yakuluna riba la yaqumuna illa kama yaqumu alladhi yatakhabbathu ash-shaytanu min al-mas dhalika biannahum qalu innama al-bay'u mithla ar-riba wa ahalla Allahu al-bay'a wa harrama ar-riba faman jaa maw'izatun min rabbih fantaha falahu ma salaf wa amruhu ila Allah wa man 'ada fa ulaika ashabun nar wa hum fiha khalidun. Yamhaqu Allahu ar-riba wa yurbi as-sadaqat wallahu la yuhibbu kulla kaffarin athim. Hizi zote zinaonyesha Mwenyezi Mungu anatukataza kuingia katika mlango wa riba. Akasema alladhina yakuluna riba, wale ambao kwamba wanaokula riba, la yakumuna illa kama yaqumu alladhi yatakhabbathu shaitan, hawasimami isipokuwa wanasimama kama wale ambao kwamba wametatiwa na shetani na almas, kwamba shetani amewaingia, amewapatikiza ugonjwa. Dhalika biannahum, hilo kwa sababu yao, qalu, walisema innama albayu mithla riba, hakika hii ni bei, kuuziana biashara ni mfano wa riba. Wakafananisha bei na riba, kisha wakasema wa ahalla Allahu al-bay'a wa harrama riba, kisha Mwenyezi Mungu amehalalisha bei akaharamisha riba. Wao wanasema riba ni sawa na kuuziana, lakini Mola ahalla Allahu al-bay'a wa harrama riba. Wao wanajitetea wakisema riba ni sawa sawa na bei, lakini Mwenyezi Mungu ameihalalisha bei na akaiharamisha riba. Akasema faman jaahu maw'idhatun, yule ambaye kwamba atamjilia yeye mauidha min rabbihi, kutoka Mola wake, akapata waad, akapata mwenye kumkumbusha, akapata mwenye kumwambia, fantaha, akakomeka na ile riba, falahu ma salaf wa amruhu ila Allah, basi yeye itakuwa hana matatizo. Falahu ma salaf, yale yaliyopita atasamehewa, kwa sababu amerudi nyuma akaomba msamaha baada ya kukumbushwa anachokifanya hakifai, Mwenyezi Mungu amekiharamisha. Wa amruhu ila Allah, na jambo lake uamuzi wake itakuwa ni kwa Mwenyezi Mungu. Yaani Mungu akitaka atamsamehe yale madhambi ya nyuma au atamwadhibu, lakini pale amesharekebishika na amerudi kwenye njia sawa. Waman ada, na ambaye kwamba atairejelea baada ya ashaambiwa na akakatazwa na akakemewa na akaonyeshwa kwamba Mwenyezi Mungu hataki riba. Waman ada faulaika ashabun nar, basi hao watakao kuirudia baada ya kukemewa, baada ya kuelezewa, baada ya kuambiwa, faulaika ashabun nar, basi hao ni watu wa motoni. Hum fiha khalidun, wao katika moto ni wenye kukaa milele. Ndugu yangu Muislamu, unapoelewa, unapoambiwa Mwenyezi Mungu amesema, qala Allahu qala Rasul, kuwa ni mwenye kusarenda, kuwa ni mwenye kukubali, kwa sababu ukifanya ukindani baada hapo malipo yako ni makali zaidi na ni mazito. Kisha Mwenyezi Mungu asema yamhaqu Allahu riba wa yurbi sadaqat, Mwenyezi Mungu anaondosha, anafuta riba na anaikuza ile sadaqat. Ukifanya sadaka, Mwenyezi Mungu anaboresha ile mali yako, yanavia mali yako, yanazidi kuwa mingi. Wallahu la yuhibbu kulla kafarin athim, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hampendi kila aliyekuwa kafiri muovu, athim, mwenye kufanya madhambi. Kila anayekuwa kafiri mwenye kufanya madhambi, anayekufuru, Mwenyezi Mungu mtu kama huyo hampendi. Kisha Mola akaendelea kutuambia tena katika ayat zinaonesha masala riba, akisema ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wadharu ma baqiya min arriba in kuntum mu'minin, enyi ambayo kwamba mmeamini, mcheni Mola, muogopeni Mwenyezi Mungu, Wadharu ma baqiya min riba, na muachane nazo zile ambazo kwamba zimebakia miongoni mwa riba, in kuntum mu'minin, lakini sharti mkiwa nyinyi kweli mmeamini Mwenyezi Mungu, achaneni na hizo mambo ya riba, acha kula riba. Kisha Mola vile vile baada anatuendelea ayati ziko nyingi akituambia, ya ayyuhalladhina amanu, ya ayyuhalladhina amanu la ta'kulu riba adhafan mudha'afa wattaqullaha la'allakum tuflihun, enyi ambaye kwamba mmeamini, la ta'kulu riba, msiwe ni wenye kula riba, achaneni na riba. Tena Mwenyezi Mungu akasema adhafan mudha'afa, nyongeza kwa nyongeza. Maanake kuna watu wanakula na hawashibi, hawatosheki, anazidi kupakia tu, anazidi kuchukua, adhafan mudha'afa. Kisha Mola akituambia wattaqullaha la'allakum tuflihun, na mumwogope Mwenyezi Mungu, hakika nyinyi mtakuwa ni wenye kufaulu. Mnapomwogopa Mwenyezi Mungu, basi ni hakika mtakuwa ni wenye kufaulu na ni wenye kunali saada.